Mmoja. Rais amefanya kazi kuhakikisha kwamba mambo ya agriculture na economy iende juu, na akalete bei ya fertilizer ikuje chini, akadhibiti economy, akatafutia market our producers. Ndio unaona kahawa saa hizi bei yake imepanda juu. Ukweli ama sio kweli? Sasa kwa sababu bei ya kahawa imepanda juu, wizi ya kahawa imeenda juu pia, because watu wamesikia pesa inatoka kwa dola. Sasa nimemwambia Madam OCS, kanyaga hapo kwa mambo ya wizi ya hii kahawa mpaka watu wakuwe safe kwa nyumbani hapa. Na wewe mwizi wa kahawa, kama uko hapa unajificha huko nyuma, tuko na mpango na wewe, tutakunyorosha kabisa. Sijui wako wapi, lakini tutanyorosha. Na tukisema we are very serious. Sisi mliona juzi tulisumbuliwa huko Elgeyo Marakwet na Kerio Valley. Yes, mheshimiwa, karibu. Tunaona tulinyorosha. Saa hizi huko watu walitoa bunduki imepita 1,000. Yeah? Na mambo inaanza kutulia kutulia. Juzi Ang'ata Barikoi, mlisikia watu wameenda huko kulete vita. Nimeenda huko mwenyewe na nikatangaza kwamba bunduki zote zitolewe. Saa hizi kwa siku 5 wameleta bunduki 15. Nimemwambia bado nataka kuona bunduki 100 itoke hapo Narok, hapo Ang'ata Barikoi. Wengine walikuwa wananipigia kelele ati oh, hapana, tutatoa hizo bunduki. Na therefore wakora wote using intelligence report tutahakikisha tumewashika wote, hata wale wanaiba mkahawa upande huu. So Madam OCS, assignment yako yenye imebaki, umepambana na pombe very well, umeng'ang'ana na wale wakora wa siku ile sawa. Sasa ng'ang'ana na kahawa mpaka hawa wananchi wasikie kabisa kahawa yao haiwezi ibwa na wakora katika sehemu hii. When I came to this ministry one year ago, watu wengi walitaka nikae kama wengine walikuwa zamani kidogo, wengine wenye walikuwa na ukubwa na kutembea na watu wengi na kupigia watu kelele na security ni kukaa pamoja wananchi na administration team. Ndio mliona nilianza kitu inaitwa jukwaa la usalama, nikaleta hawa pamoja, chiefs, assistant chiefs, tukaketi chini tukakubaliana kupanga kazi na kufanya pamoja. Na tangu tuanze jukwaa la usalama mwaka huu, ndio hii tulimalizia juzi, rais akilaunch, nchi mzima imekaa stable kwa sababu viongozi ya security na administrators na wananchi wamekubaliana kwa sehemu nyingi sana ile vitu tunafaa kufanya. Hata wale wanatusumbua na pombe na ukora, majina yao imetumeletewa na tumeweza kunyorosha vile watakaa pamoja. Na tukiendelea namna hiyo, security is not a complex thing yenye ati waziri anaenda kujificha kwa room fulani na ajifanye bwana mkubwa. Security ni mimi na wewe. Tukishirikiana pamoja, nyinyi ndio mnajua nani anapiga chang'aa na kupiga ile pombe mbaya. Nyinyi mnajua nani ndio anakaa mhalifu kwa area hii. Na kama kuna OCS na polisi wa responsive, wananchi wakimwambia kitu anatokezea, na kama kuna chief mwenye ako alert anapeana report na ako na uhusiano mzuri na OCS, that area becomes safe because it's about teamwork. Number two, kuna ile inaitwa community policing, ile tunakaa pamoja tunasikizana, mpaka wazee wetu wale wanaitwa wazee wa mtaa wanapewa nafasi kupewa report. Na mimlesikia kwa sababu ya jukwaa la usalama, sasa wazee wa mtaa tutatafutia uniform na kakitu kidogo ya kuweza kufanya kazi kwa local hapa, ndio wakuwe wanapatia chief na assistant chief report. Hii itakuwa serikali ya kwanza kusupport na ku strengthen local government ya raia, ile ya wazee wa mtaa. Na hiyo tunafanya registration now, ikifika June hiyo maneno tu, wanaanza kupata kakitu. So this government is very serious. Ningesema.
Sobet nebo kayanet nekiyoni logoiwek chetililen. Mie Jehova ako tinye tetutik chemiach.
Mi toek chekakoit kwenunyon kokosom.
20 na tuna familia ya mpendwa wetu ambaye ametuacha, yeye ni muumini wa African Inland Church. Kanisa alak chema kanisa ni African Inland Church ne ninosom kibaran mising nekikinet kibwech koronatan bara Gibson kiboiboitu.
Awape nguvu ili tupate tuendelee katika kazi ambayo bado iko
Kele sikoi kiy age tugul nekakurin kamani Jehova nenyon. Lagochu ko agenge agenge en ichek en uitugul ole miten Kamuktaindet. Laitoriat ingen family tugul. Kokisomin kele kere kai kora Kamuktaindet. Koker tuguk chemiachen Jehova nenyon. Ak ngomiten tuguk choton chemonyolu komwa Kamuktaindet. Komwochi kamani ak lagokyik. Siemiten kora en konywan kora Kamuktaindet.
Kwa sababu tayari nilikuwa nimesema ya kwamba nataka tu utaje jina lako na kanisa ambalo unaotoka.
Okay, kwa majina.
Kwa jina naitwa Reverend Kristo ni Bwana na hudumu na kanisa la Kunya Kipsitoti.
En kainutik chu aboisie en kanisetab Baptist.
Tunataka kuelekea awamu nyingine ya maongezi. Na kwa heshima wakati kubarikiwa na wageni, na waziri wetu wa mambo, waziri wetu wa usalama West, na maeneo hii ya Sereng Village. Vile vile wetu ambaye ni kijana wetu wa eneo hili, Bwana Alex Lagat, ambaye vile vile dada wetu mama wetu mpendwa Rosla katika ibada ya kumlaza mpendwa wetu mjomba. Nimkaribishe ACC wetu ili aweze kuchukua hatamu kutoka hapo. Tukaribishe kwa heshima tafadhali, tuonyeshe kwa
Thank you. Basi wa nchi.